Wiki mbili tatu hapo ulitrendi sana.
Yani lazima.
Yes, ulitrendi sana Gigy. Labda yes, tunataka kujua kwako ilikutake vipi, ilikuchukuaje, ilikuumiza, ulipotea mitandaoni?
Kiki ni Gigy though. Haikuniteki chochote. Haikuniteki chochote. Depression, tunakunywa mipombe, unaamka, unamuomba Mungu. Ukikaa unasema unalala. Unaamka unaangalia, Roja, vipi uko nje? Ah, fresh tu. So I think jaribio lolote Mungu anampa anaweza kulivuka.
Ulikuwa unajifungia ndani?
Wewe utajifungia barabarani? Kwani barabarani najifunga? Ni ndani.
Okay, ulikuwa unajifungia.
Najifungia tena, tena sio kujifungia. Achana mlango wa sebuleni na geti, chumbani.
Kwa nini wakati Gigy ni kiki na anajua vitu hivyo na
Na ndio nyinyi mnajua hivyo, lakini what about my personal emotion? Ningezionyesha labda ningemfilisha hata mtu kama Gugu, cause I don't live in the world to show my real emotions anymore.
wewe?
Mimi niliposti kitanzi tu labda kimenivutia, unataka kutoa nyimbo tu, anajua. Wewe njue ugali unaujua.
Simu zilikuwaje simu?
Na kweli pia Gigy ulipitia hiyo situation hiyo, unataka kujua.
Nilipitia hata unapitia Roja mara ngapi unanipigaga ishachoka naambia usife.
Anataka kunyonga eh? Roger.
Ah, bwana wewe. Roja ndio mtu wa kwanza katika wote alioacha pombe bila kushauriwa. Why? Depression. Depression. Kuna passion na depression. So don't meet depression. And I don't really fear it, kuogopa what I face. I face my situation because I'm strong and I passed it.
Okay, kwenye mahusiano yako ilikugharimu?
Uhusiano na nani? Mjomba, mjomba wako? Sina. Inanigharimu nini? Mahusiano na Mungu na haijanigharimu. Mungu kanifanya tu nimekuwa na watu yani nimeona watu wa ukweli na watu feki sana sana. Kuna kitu unaletewa, actually it was a problem, but now it's a blessing. Because who am I? Gift. And I'm gifted. Na ni Gigy. Na niko na Gugu Beauty. What? Wewe unataka chapati. Just know kila mtu anaumbwa na wedi wake. Wangapi wasafi wazuri and what they have. Wangapi wanachafuliwa, wangapi lakini maisha yao yakoje? So just work bro, you can stop whatever happens. Na kataka kitu wasahau wa Tanzania. I won't kaa chini na kusema eti what was it. Just know wherever you know.
Ili
Just yani wewe ipokee ulivyoipokea. Enjoy. Una sabuni? Nikununulie? I'm living my best life kwa sababu I can't stop people. Yeah.
we done, we done, we done.
Yeah, we better done. Jamani, tunaenda ndani mkaangalie saluni. Maswali namna.
Samahani Gigy, mimi na swali langu.
Ugali wangu unapoa.
Sawa, haina shida utakula. Na swali hapo hapo, kipindi hicho unapitia hii situation, kuna kipindi ulikuwa unaposti sana nyimbo ambazo ziko upande wa basically ulikuwa Harmonize, uliposti Hallelujah, ulisifia watu wakarelate na situation uliokuwa unaipitia, lakini baadaye ukaja ukaposti album. Sifa yako kubwa ni kuishi katika mazingira halisi, watu wakajua kwa sababu Gigy ni real, yawezekana akawa amehamia upande wa pili, kwa sababu tulikuona.
Wewe unavyoniona hapa niko real.
Ya, mimi najua uko real.
Makeup nikitoa na michunusi hatari.
Sasa swali langu ni je, ni kweli
So, swali lako ni kwamba muziki hauhusiani na maisha yangu. Na posti kama kuenjoy kama watu wengine wanavyoenjoy. Yaani wewe jua kuna muda kuna kanyimbo kanapita tu unapoinua mikono unaona wewe Mwaipaja umenigusa. So it's a feeling na ni moment tu.
so hakuna uhalisia wowote kwamba una utofauti wowote na WCB?
Na utofauti na nani? Wewe ungeuona wewe. Unajua kuna vitu havijifichi. Utofauti mimi nao si ungeuona? Tunatofautiana nini yani? Utofauti upo. Wao WCB mimi Gigy. Sina meneja, meneja nywele zangu na Gugu Beauty. Si shutiwi, sina kubebwa, najibeba mwenyewe. Utofauti ndio huo, lakini sasa kingine unamaanisha ugomvi au?
Simu ya Malisa ikuita.
Prophet. Mimi si nimeenda jamani hadi kwenye hii nini Wonders Night na nimeungana usiku mzima mpaka Prophet Java kani DM, thank you my daughter. Afu nyinyi mnachukulia kama mimi eti ni devil eh. Gorilla Walking Dead na kula watu. Bro, I'm a child of Lord. No maana havinigusi hivyo vita vyenu. I'm still breathing.
Na kwa hiyo uliungama, si ndio?
Nimekaa pale. Niliungama bibi. Wewe usiungame na mapitio naweza nitakata na mkasi. Mtoto kafungue kule. Please.
Ah, twende Gigy.
Ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Awali ya yote napenda kuwakaribisha sana leo ikiwa siku moja muhimu sana na nzuri kwetu kama Gugu Beauty. Kwanza nitangulize shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutuweka hai mpaka sasa hivi. Lakini la pili nitangulize shukurani kwenu waandishi wa habari kwa kujitokeza na mmekuwa kipaumbele kutoa habari na habari zinafika kwa Watanzania kwa wakati. Lakini la tatu sio la ziada, lakini ni muhimu zaidi, ni kuwashukuru wateja na wadau wote wa Gugu Beauty.
Kipofu ndo naona vile.
Maana wamekuwa na sisi bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunafika hapa tulipo. Nisiwe mzungumzaji sana, naomba nimkaribishe mkurugenzi mtendaji ambaye pia ni mmiliki wa Gugu Beauty. Yeye ana mengi ya kutuambia na kubwa haswa ambalo kwa siku ya leo limeweza kutuita na wote kuweza kufika hapa. Madam Ana, naomba ukaribie kuongea na waandishi wa habari na waambie kubwa haswa ambalo limeweza kufanya tukawaita hapa siku ya leo. Karibu.
Asante. Habari zenu.
Salama.
Kwa majina naitwa Anna Joseph Mbeje, au wengi hupendelea kuniita Gugu. Ni mmiliki wa ofisi za Gugu Beauty, Hair Nails and Makeup na Gugu Beauty Training Center. Pembeni yangu nimekaa na mume wangu hapa. Hapo huyo ni general manager.
Shemeji, mambo. Jamani.
Hapo huyo ni general manager wa Gugu Beauty, Hair Nails and Makeup. Pembeni pale kuna mhasibu. Gugu Beauty ilianzishwa mwaka 2020 mwezi wa 10 tarehe 1 ikiwa na wafanyakazi wawili tu. Mpaka leo hii tumeweza kutoa ajira kwa wafanyakazi zaidi ya 40 na tunaendelea kutoa ajira kwenye sekta ya ususi pamoja na kinyozi. Kama mnavyofahamu, Gugu Beauty iko Mwananyamala Msaada Garage. Ila dhumuni kubwa la kuwaita leo hii tuna mambo yetu mawili. La kwanza ni kumtambulisha balozi wetu mpya wa Gugu Beauty Hair Nails and Makeup ambaye ni Gift Stanford au wengi hupenda kumuita Gigi. Na vile vile kutambulisha tawi letu jipya la Gugu Beauty Hair Nails and Makeup VIP ambayo iko hapa Kinondoni Makaburini Swiss Garden. Hey, awali ya yote ningependa kuelezea kuhusu Gugu Beauty VIP ambayo iko hapa Kinondoni. Tukisema VIP haimaanishi kuwa kutakuwa kuna mabadiliko ya bei. Bei zetu ni zile zile, kama mnavyofahamu Gugu bei zetu ni nafuu, ila huku tutakuwa tunapokea wateja wa VIP. Na kesho kutakuwa kuna ofa kwa wateja wetu 50 wa mwanzo. Huduma zitaanza kutolewa rasmi kesho hapa VIP.
Mamangu amke huko.
Ofa itakuwepo hapa. Tofauti na hapo, mnaweza mkajiuliza kwa nini tumemchagua Gigi. Why Gigi? Kwa nini yeye tumeamua kufanya naye kazi? Kama wengi wenu nahisi mnajua Gigi nimeshafanya naye kazi awamu ya kwanza, hii ni awamu ya pili. Cha kwanza kwa sababu ni mrembo, pili ana fan base kubwa, ana ushawishi mkubwa na ni mchapakazi kweli kweli.
Tofauti tu hapa kuna huduma zote, kucha, nywele, makeup. Hii hapa saluni kiukweli kwa Dar es Salaam hakuna. Tuangalie decoration, zingatia details. So for VIPs kuna huduma kama za facial, kuoshwa nywele, huduma za kununua mafuta kama una kipilipili kimekakamara. Kuna choo cha ndani.
Tukeni mbalimbali.
Huku ndo VIP napoongea sasa. Yani this kuna muda natamani nikutane na mashoga zangu, mastaa zangu sehemu kama hizi. So tunakutana tu maklabu. So this is Gugu Beauty jamani. Saluni ni kubwa, mnakaribishwa wote. Ningependa ndugu waandishi tuishi kwa kituo, tuendeni kule tukaenjoy pa.
Tamu kweli.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.